Najaribu kuangalia kwetu sisi kwa mwezi huo wa Elul ni mwezi gani? Nikasoma nikapata habari ya kwamba ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 25 kwenda kukamilishwa mwezi wa 6, mwezi wa 9 tarehe 27. Kwa hiyo kibali ambacho tunakwenda nacho kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. Sema amen. Vitu vyote vilivyochelewa vitakwenda kukamilika, na maadui zetu watakaposikia, watakapoona ile kazi njema ya Bwana aliyoianzisha ndani yetu, nao watasarenda. Sema amen. Maana tutakuwa tayari dokumenti zetu zimehakikishwa na tumethibitishwa ya kwamba tunastahili kama kanisa kuwa na kanisa kubwa, kufanya mambo makubwa, na Bwana atakuwa upande wetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mambo umeyafanya kwa ugumu sana kwa miaka nenda rudi. Kama dokumenti zako zimekamilika katika majira haya, tarajia kuona mambo makubwa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Huu ni ujumbe ambao Mungu ameutoa kwa ajili ya kanisa, siona? Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo kuna watu ndani ya kanisa ambao wanakwenda kupokea kibali katikati tutakapokuwa tunaomba, wataanza kuona vitu ambavyo hawajawahi kushika, wataenda kuvishika. Sema amen. Kwa sababu watakuwa na kibali kilichokamilika. Kibali kilichokamilika maana yake ukimwonyesha mtu yoyote anakuachia njia, anapiga saluti. Sema amen. Sema amen. Kazi yote utakayoifanya katika majira ambayo Bwana ameturuhusu, na kama dokumenti zako ziko sawa sawa, uwe na hakika mambo yatakwenda kuwa mambo mazuri. Sema amen. Na natangaza kwamba mwezi wa 8 na mwezi wa 9 utaziona ishara ambazo hujawahi kuziona. Sema amen. Sema amen. Utaona nguvu ya Mungu ambayo hujawahi kuiona kabla. Sema amen. Ilikuwa siku ya Jumatano baada ya kuwa nimetoka hapa kwenye maombi, nikiwa nimepumzika, Mungu akaanza kunionyesha, akanipa picha, akaanza kunipa kuelewa kwamba majira yamefika. Nikaona nina nguvu ambayo ilikuwa haizuiliki tena, kwa sababu nikisimama kuna watu ambao walikuwa wako mbali, nikitaka kuwasaidia nilikuwa naona ndani yangu kuna uwezo mkubwa wa kuwasaidia na kuwafikia kwa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ili neno lilipokuja kwamba ni kibali kisichozuilika, nikaanza kuamini, nikaambatanisha na ile niliyoiona, nikajua hakika Bwana anataka kufanya mambo yake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katika wakati huu ambao Mungu anakwenda kuachilia kibali kilichokamilika, maana yake kilichokamilika hakiwezi kuzuiliwa tena. Sema amen. Sehemu ya tatu, vile vitu vilivyokuwa vinaleta ukwamo vitakwenda kukamilika. Vitu vyote vilivyokuwa vimekwama vitakwenda kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Vinakwenda kufanyaje? Kukamilika. Maana yake ni ukamilisho unakwenda kutokea. Vitu ambavyo vinaweza vikasababisha tusikamilishe vitu, kwanza ni dhambi, la pili kutokutii. Mfano, Mfalme Sauli, Mungu alikuwa amempa taifa la Israeli. Kwa kutokutii kwake akajikuta amenyang'anywa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya utii, ni pamoja na wewe wa sehemu ambayo Bwana amekuwekea ama huduma ambayo Bwana ameiweka ndani yako, unaitendea kazi kwa utii na kwa uaminifu. Kama hufanyi kazi kwa utii na kwa uaminifu, maana yake vitu vyako vitaendelea kukwama, hata kama ni majira yenyewe. Na watu ambao wataingia kwenye ukamilisho, Lakini wewe utakutana upinzani mkubwa kwa sababu kuna hatia ya kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha faili zako unazibeba vizuri. Sema amen. Yaani usiwe mtu kama mchanga wa kiroho. Yaani wewe kuabudu ni Jumapili tu. Hapana. Wakati wa Bwana unapofika, maana yake lazima ujidhabihu na ujitenge kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mimi nazungumza kwa habari ya kina Daniel. Daniel alikuwa ni waziri, lakini alikuwa na uwezo wa kuomba mara tatu kwa siku. Manake alikuwa na mheshimu Mungu wake, halafu alikuwa anatenga muda wa kuzungumza na Mungu. Usiwe bize tu kwa sababu unaona mafanikio. Lazima uwe na tahadhari kwamba Mungu anaweza kukubariki sawa, lakini jambo la kwanza ambalo Mungu anaitaka kwako ni utii wa ibada. Utii wa ibada. Chochote ambacho Bwana amekuitia ndani ya nyumba ya Bwana, kifanye kwa uaminifu, naye atafanya kwa uaminifu zaidi. Sema amen. Maana Mungu wetu ni mwaminifu sana. Sema amen. Haleluya. Angalia katika kitabu cha Samueli, tumwangalie Sauli jinsi ambavyo alipata shida. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 11, alafu tutatoka huo 11 tutaruka tutakwenda 20 mpaka 23.
Wakati baada ya mashemasi kusikae, watu wote wanalala walio wengi. Kwa hiyo kinachosomwa hapa wakisikia hata kidogo,
Hao na wao wamelala. Naweza kumwambia mtu amsha aliyelala kumbe amelala mwenyewe. Mashemasi wote wanne, kila mmoja upande mmoja, mwingine upande mmoja, wote mnasimama mpaka nimalize kuhubiri. Tahubiri pamoja na mimi. Si mko zamu?
na wasimame mbele, sio nyuma, watakaoona.
Unasimama mbele unaangalia yuko nyuma. Ndio utamwona mtu aliyelala. Unasimama hapo kwenye speaker, mwingine hapo, mwingine hapo, mwingine hapo. Na utakuwa utaratibu wa ibada sasa. Kama watu wanalala, muwe mnawaamsha.
Samueli wa kwanza 15
Mstari wa 11 tutaruka tutakwenda 20 na mpaka 23.
kuanzia mstari wa 11. Maandiko anasema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme,
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme,
maana amerudi nyuma
maana amerudi nyuma, asinifuate,
asinifuate, wala hakufanya nilivyoamuru.
wala hakufanya nilivyomwamuru.
Samueli akasikitika,
Samueli akasikitika,
akamlilia Bwana usiku kucha.
akamlilia Bwana usiku kucha.
Mstari wa 20, Sauli akamwambia Samueli,
Sauli akamwambia Samueli,
hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana,
hakika mimi nimetii sauti ya Bwana,
nami nimemleta Agagi
nami nimemleta Agagi
mfalme wa Amaleki,
mfalme wa Amaleki,
tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa.
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri
Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri
katika vitu vilivyowekwa wakfu,
katika vitu vilivyowekwa wakfu,
kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana
kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana
Mungu wako huko Gilgali.
Mungu wako huko Gilgali.
Naye Samueli akasema,
Naye Samueli akasema,
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
na ukaidi ni kama ukafiri
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
na vinyago. Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Umeruka. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye anaitwa Sauli alipewa agizo na Mungu kwamba ninakumbuka jinsi ambavyo Waamaleki waliwatesa wana Israeli hapo nilipokuwa nikiwapandisha kutoka katika nchi ya Misri na kuingiza katika nchi ya Kanaani. Hao Waamaleki walikuwa wanasumbua sana wana Israeli. Wana Israeli. Sasa baada ya mfalme Sauli kutiwa mafuta na nabii Samueli, Mungu alizungumza na nabii wake akasema na nabii Samueli, nenda ukamtie mafuta huyu Sauli ambaye ni mfalme wa taifa la Israeli. Na haya mafuta anayotaka umtie, umpe maagizo kwamba ninakumbuka jinsi ambavyo Waamaleki waliwasumbua wana Israeli, aende akawaangamize Waamaleki wote wote, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, pamoja na wanyama wao wote. Hilo lilikuwa ndio agizo la Bwana kwa Sauli. Sasa Sauli akatoka na agizo la Mungu. Alipotoka na agizo la Mungu akaenda katika nchi ya Waamaleki. Alipofika kwa Waamaleki akateketeza, akapiga lile jeshi lote. Lakini katika lile jeshi akamwacha mfalme wao ambaye anaitwa Agagi, akamwacha hai, akaja naye katika nchi ya Kanaani. Lakini pia wale wanyama ambao walikuwa wameambiwa angamize wote, akaangamiza wanyama wote walio dhaifu, wote akawaangamiza. Baada ya kuwa amewaangamiza, na wale wazuri akawacha hai, akasema nakwenda kumtolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo unapoanza kuona Mungu anatoa agizo kwa nabii wake tena. Anasema hakika, huu mstari wa 11 hapa, huu mstari wa 11 ilikuwa ni sauti ya Mungu.
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme,
Mungu anasema ninajuta kwa kumtawaza Sauli awe mfalme,
maana amerudi nyuma,
maana amerudi nyuma, asinifuate
asinifuate wala kufanya nilivyomwamuru.
wala kufanya nilivyomwamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kujuta kwa sababu haujamtii wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepewa ujumbe, Mungu akikwambia jambo na wewe ukashindwa kumwamini, maana yake unamfanya Mungu ajute kwa kukuamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anasema anajuta kwa kumfanya Sauli au mfalme juu ya watu wangu, maana amekataa. Anasema wakati nabii Samueli anazungumza na Sauli, naye akamwambia hakika nimetii agizo la Bwana. Wakati anamwambia ametii, kumbuka nabii amekuja kukutana na mfalme kwa mfalme, kuja ikulu. Halafu wakati anasikia, akaanza kusikia ng'ombe, anasikia mbuzi. Anasema ni nini kinachokisikia kwenye masikio yangu? Ndiye anaanza kumwambia wang'ombe wazuri tumewacha ili tumtolee Mungu wetu dhabihu. Tumtolee Mungu wetu dhabihu. Ni kama vile ile sababu ina maana kubwa, kama vile ambavyo tunatoa sababu nyingi kwamba Bwana, unajua hapa ni mjini, hatuwezi kuwa tunafanya yote kwenye nyumba yako kwa sababu tumepanga, tumefanya 1 2 3 vile, na zile sababu zinaonekana kweli za muhimu, lakini kwa Mungu hazina umuhimu wowote. Sema amen. Maana Mungu anajua kwenye mahesabu yake, anajua leo hii huyu nikimpiga ugonjwa. Jamani, kuna watu bado wanalala halafu ashema si vipi? Na nimesema simameni huku mbele muangalie nyuma ndio mtajua wanaolala. Mimi nawaona wanaolala, hapo nyewe mnakaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwenye mahesabu yake anajua kabisa kwamba huyu Mtu akiwa ni mgonjwa, akiwa anaumwa, amelazwa, hawezi kufanya kazi zake. Sasa huyu mtu nimempa uzima, lakini bado hawezi kwenda kuniabudu, hawezi kwenda kuniabudu. Hapo ndipo panatokea changamoto. Kwa sababu gani? Anatoa sababu maisha, kazi. Na zile sababu ni kwa kweli binadamu sisi huwa tunaona kwamba ni za msingi sana. Hata ukinipa mimi sababu hizo nitakubali, lakini Mungu hawezi kukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu anajua katika masaa ambayo Mungu anakupa ni masaa 12. Kila siku umepewa masaa 12 kufanya kazi, lakini kuna siku ambayo anakutaka nyumbani mwake masaa 4, lakini ndani ya masaa 4 bado unaona yani bado unahitaji kuwa busy mpaka kwenye muda wa Mungu. Tena kwa wiki tunakutana mara moja siku ya Alhamisi tu. Hizi siku zote utafanya unavyotaka, na ukija kuomba utakuja kuomba usiku ambapo watu wamelala. Sasa niwape siri nyie mnaoomba, naomba usiku, inawezekana usingizi kwa kutesa sana ukimetoka kwenye maombi. Jambo la kwanza, ukiwa unajua kwamba umeshinda, umefunga na unakuja kuomba usiku, ikifika saa 1 umetoka kazini, kabla ya chochote pumzika, lala. Unakuta watu wanachati chati tu pale wanaongeaongea, yani hana sababu yote anachati, alafu baadaye wakati unataka kukaribia kuja kwenye maombi usingizi unakuwa mzito. Hata ukija kwenye maombi unaona macho ni mazito. Ni kweli mwili wako unahitaji kupumzika, lakini lazima uwe na mahesabu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuata hiyo kanuni utakuta yale maombi yanakuwa ni mepesi. Utakuja hapa saa 6 ukiwa umelala kuanzia saa 2 mpaka saa 4, maana yake umeshatumia masaa karibia 4. Ukipumzika kidogo, ukilala masaa 2 hata lisali moja, maana yake tayari umelala masaa 5 na yanakutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza kufanya kazi zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuta ile kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Kila mmoja anahitaji kupumzika. Nilikuwa na kijana mmoja siku moja ananiambia, unajua kutokulala ni kama dhambi. Yaani kutokulala kabisa. Yaani unalala unaomba, alafu ni kama dhambi. Yaani hata huko jeshini tulienda jeshini, yaani unaona kabisa hamjalala ni kama vile ni dhambi. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Na wenye nguvu. Lazima mtumie nguvu kwenye ufalme wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Huwezi kutaka matokeo ya kimungu kwa kuwa unalalalala. Lazima ujizabihu. Leo unafikiri kwamba natangaza naenda mlimani, nafikiri kule kuna raha, kuna baridi. Bado tena wakati huu, wakati nasikia hiyo sauti ya kwenda mlimani, nikawa naanza kupiga picha kwamba baridi likoje mlimani. Baridi likoje? Nawezeje kuondoka? Nitavaa nguo aina gani ili nisiathirike na baridi? Lakini naamini Mungu ni mwema na utukufu wa Bwana utaonekana. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hofu na mashaka, yaani Mungu huwa hapendi watu wenye mashaka. Yaani ondoa hofu. Unapomwamini Mungu, ondoa nini? Hofu. Ondoa hofu. Jambo lingine kukosa maono na mwelekeo. Kukosa maono na mwelekeo. Hakikisha unakuwa na maono na mwelekeo, uwe na mipango mizuri, maana Mungu anakwenda kutupa kibali kisichozuilika. Sema amen.
Amen.
Uache kuogopa, uache kuwa na mashaka na Mungu. Jambo lingine la tatu, kukosa msaada wa kiroho na kimwili. Lazima uwe na msaada wa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la mwisho kabisa, kukata tamaa katikati ya safari. Ni marufuku kukata tamaa katikati ya nini? Ya safari. Ukisoma Wafilipi sura ya kwanza mstari ule wa 6.